Naona mzee hapa amekuja eh. Hebu tuambie mzee, unaitwa nani?
Naitwa John Karabasi Gabitama.
Hebu tuambie bwana. Umesikiliza vizuri tangazo letu hapa?
Ndiyo, nimelisikia.
Umelisikia vizuri. Lakini unapoenda kupiga kura, imeainishwa kwamba kuna vipaumbele vitatolewa kwa watu wenye mahitaji maalum. Hebu tuambie ni hao wapi hao?
Hasa wakina mama wajawazito watapewa kipaumbele na wale walemavu wa mwili watapewa kipaumbele.
Ndio. Ndio. Wengine.
Wengine wazee ambao wamezeeka hawana nguvu za kusimama na kujistiri vizuri watapewa kipaumbele.
Tumshangilie huyu jamani. Haya, swali linakuja. Kaa hapo mzee, usiondoke. Swali linakuja. Mambo vipi bwana?
Kwa vipi?
Aisee, safi bwana. Unaitwa nani?
Daniel John.
Daniel John. Ni sifa zipi ambazo mtu anatakiwa aende, anatakiwa kuwa nazo mwenye ambaye anatakiwa kupiga kura? Sifa zipi?
Ametimiza umri wa miaka 18 na pia awe na kitambulisho cha kupigia kura au namba au kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva.
Nyingine?
Kwa Gadson Alfred kwenye Mona. Sasa nimesikia kwamba waliopoteza vitambulisho. Sasa sijasikia kwamba ambaye kadi iliharibika au ilikatika anaweza kafanyeje.
Sawa, swali zuri sana. Kwa mtu aliyepoteza kadi ya kupiga kura, tumesema ataruhusiwa kutumia vitambulisho mbadala, na hivyo vitambulisho tumesema ni leseni ya udereva, ya pili ni pasipoti ya kusafiria, tatu ni kitambulisho cha taifa cha NIDA. Hivyo ndio vitavyotumika kama vitambulisho mbadala ili uweze kuruhusiwa kupiga kura. Lakini ili uweze kupiga kura kwa kutumia hivyo vitambulisho mbadala, lazima uhakikishe uwe umejiandikisha kwenye daftari la kudumu na ulipatiwa kadi ya kupiga kura na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumeelewana? Na uende ukapige kwenye kituo kile ulichojiandikisha. Kama hivyo vitu ulifanya na ukapoteza hiyo kadi, ndio utaruhusiwa kutumia hivyo vitambulisho mbadala.
Naitwa Bernard Jackson Ngarama. Naomba kuiuliza swali Tume ya Taifa ya Uchaguzi kulingana na uchaguzi huu wa tarehe 16 mwezi Mei mwaka 2021, kwa yule ambaye amejiandikisha kwenye daftari la tume akiwa Kibondo mjini, katika shughuli mtu anaweza akatoka Kibondo mjini pale kuelekea Kibondo vijijini kwenye kata special kama hapa Nyarioba. Sasa tarehe ya uchaguzi imenikuta niko hapa Nyarioba. Je, naruhusiwa kupigia kura hapa Nyarioba nilipo? Kwa sababu wasiwasi nakuta kwenye kata ya Nyarioba kwenye ile register mimi sipatikani pale, lakini kiparati cha kupigia kura ninacho. Naruhusiwa Kibondo mjini? Asanteni sana, naombeni majibu.
Sasa kwa mtu ambaye amejiandikisha kwenye sehemu nyingine na akawa kikazi sehemu nyingine, hiyo siku ya kupiga kura hatoruhusiwa, kwa maana kwamba taarifa zake hazipo kwenye hicho kituo kipi alipoenda kufanya kazi. Taarifa zako zipo tu pale ulipojiandikisha na ukapatiwa kadi yako ya kupiga kura, ndipo utaporuhusiwa kupigia kura. Lakini kama umetoka kwenye shughuli za kikazi ukaenda sehemu nyingine, hautoruhusiwa hiyo sehemu uliokuwepo kwa muda huo kupiga kura, kwa maana kwamba taarifa zako kwenye kile kituo hazipo. Kwa hiyo tunawasihi siku hiyo ya kupiga kura ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 5, uwe kwenye sehemu yako uliyojiandikishia ili uweze kutimiza haki yako kama mpiga kura na uweze kumchagua bunge wa jimbo la Muhambwe.